We have PNC. Yes, so PNC ni msanii wa zamani, amefanya vizuri, amefanya ngoma nyingi zamani. Mbona mi nilishakueleza yangu toka moyoni, kwani hutaki nielewa? Kidogo napatia, you know? Yeah. Yeah, it's not my thing though. Yeah. So PNC amezungumzia kuhusiana na matumizi ya alcohol, yani kuonekana mlevi, na amekanusha kwamba yeye sio mlevi. Hivi ulevi ni sababu ya PNC kushuka kwenye Bongo Flava? Kwa sababu zamani alikuwa anafanya vizuri, alafu akaja kupotea and all that. Yeah, and naelewa kabisa how it feels, man. So we have PNC na Sharp Shooter.
Uliniambia ulipotengeneza ile imebuma ile, kuna majina ambayo ya watu uliwataja mule, baadhi ya wasanii nini. Uliniambia kwamba kuna baadhi ambao walikutafuta alafu waka comment kwenye kile ambacho ulikiimba wakakwambia so mchongo. Hebu nielezee ilivyokuwa kwa baadhi ya wasanii ambao walikucheki,
Ah, baadhi
hata ambao walikusifia bwana ile umetisha.
sawa, hamna mtu aliyekuwa amemind sana sana. Kuna mmoja tu ndo alikuwa anapenda sana kunifanyia utani, kwa sababu pia ni mtu ambaye tulikuwa tuko karibu sana, tukikutana anapenda ni mtu wa Morogoro nafikiri, sijui wa wapi, sikujua vizuri mambo mengi kuhusu yeye, lakini nahisi alikuwa ananifanyia utani mpaka nikahisi atakuwa mtani wangu.
Nani huyo?
Mavoko alikuwa anapenda kutania, akikutana na mimi tu, no, mama kufanyia fanyia watu fitna huko kwenye goma lako, au sio? Ah, we ngoja tu, si nini anatania tania na nini, lakini hakuna mtu alionyesha kuwa amemind au kuonyesha chuki yoyote. Labda wapo wengine wali mind kimoyomoyo. Lakini mimi niliona niko sawa tu, kwa sababu ni jinsi tu ya kutengeneza hadithi tu ili iweze kuwa nzuri basi, lakini haikuwa na maana kila uliomtaja mule kina maana zaidi, japo kuna vitu vingine vinakuwepo vya ukweli, kuna vingine vya uongo. Ndio kama vile kuna ile siku umeniuliza hivi, kwa nini mtu akiambiwa labda kuna tatizo ana tatizo fulani anaweza kaona akamind sana, akawa hataki kukubali. Ndio kama hivyo. Kuna wengine pia wapo ambao unaweza kuta wameweka kinyongo, lakini kimya kimya, lakini sijaona mtu yoyote akinionyesha kuwa amemind.
Sasa ulimtaja pia Diamond mtoto wa Kigoma. Ana idea ya wizi vitu kama hivyo
Nilisema hivyo kwa sababu kuna kipindi zikajaga kuvuma vuma, zilivuma vuma kimtindo kwamba si kaiba wimbo wa nani.
kwamba
Unajua kipindi kile naye alikuwa na ma story story sana kwa watu. Kwa hiyo zile vitu matukio yale yaliyokuwa akitokea tokea, mimi nilikuwa nikaona niachukue niyajumuishe pia kwenye wimbo, kama ile story ya yeye na Wema. Kwa hiyo ni vitu ambavyo niliona tu nivichukue ambavyo vinaweza vikawa vinachangamsha. Kiufupi ilikuwa ni hadithi na utamu ukakolea.
ilikuwa ni hadithi na
Na utamu ukakolea.
PNC, hebu tumalizie hapa rafiki yangu PNC, unajua mimi mshikaji wangu sana.
Ndio, ndio. Na
Alafu mimi nilikuwa shabiki sana wa muziki wako.
yaani naelewa mwanangu.
Bibi yangu mimi mzaa mama, bibi yangu mzaa mama, mimi shabiki wako mkubwa sana.
Nimekumbuka story yako hiyo, nimefurahi sana kiukweli.
Hiyo hiyo eh.
Hiyo.
Nataka siku moja nimfanyie surprise bibi yangu, nikuchukue nikupeleke hadi nyumbani. Baraka hapo Mwananyamala tu atafurahi.
Itakuwa vizuri tukamuone bibi.
Sasa kuna watu walikuwa wanaongea za chini chini kwamba bana PNC bana sasa hivi kilichomfanya apotee kwenye game, apoteze direction PNC, inasemekana ni swala la vyombo, anapiga sana maji.
Watu bwana, unajua nikwambie kitu ndugu yangu.
Iweke sawa, iweke sawa.
Anaiweka sawa. Yaani watu iko hivi. Unaweza ukafanya kitu kidogo kikaonekana kikubwa kwa sababu wewe ni fulani. Lakini hawa wanaongea tu vitu ambavyo havijui sana. Hasa wewe mwenyewe tumekutana na mimi mara ngapi, unaona mimi ni mtu wa hivyo, yani wanavyoongelea wenyewe.
Hapana.
Yaani japo inawezekana kila mtu anaweza kaa sehemu akawa ametumia jambo lake vizuri kawaida tu, lakini mtu atakavyotoka pale akikuona hata sehemu tu labda umeshika kitu fulani, fulani kila siku anashikaga mavitu fulani kwa sababu tu anakujua anapata kuongea. Hao tushawazoea kawaida tu. Vipi mnaonaje leo mmeniona hapa? Mna enjoy eh?